Kama nilivyokuambia, yani mwenzio siko vizuri kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa nakufuata hapa unisaidie hata 2000 tu nikanunue dagaa, hata nyanya chungu, unga ninao, nipike ugali.
Mama Kidoli, yaani unawezaje kuishi na mwanaume ambaye atafuti pesa, yeye analala tu ndani, alafu wewe unamletea hizo pesa?
Sasa mimi ningejuaje kama ni mwanaume angekuja kuwa tegemezi kwangu? Ilitokea tu kama hivyo.
Unatakiwa ufanye maamuzi, kwa sababu utamaduni wetu sisi mwanaume ndo anaenda kutafuta pesa anamletea mwanamke wake ndani, na sio mwanamke kwenda kutafuta pesa kumletea mwanaume ambaye amelala ndani.
Sawa, yote kwa yote nishafanya makosa. Sasa naomba unisaidie basi, yani mtoto toka jana amekunywa uji tu. Fanya kwa ajili ya mwanao. Hata 1000 basi nikanunue tu hata nyanya chungu na bamia nikoroge.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini unajua toka kipindi kile nini nimemisi.
Yaani kulimisi unamaanisha nini?
Kwani wewe ni mtoto mdogo unasema kwamba nimemisi utamu.
Yaani unamaanisha turudi kule kule tulipotoka kweli? Kunipa mimi 1000 2000 ndo mpaka sina si mambo ya kumisiana tena yanatoka wapi hayo jamani? Eh.
Kwa hiyo wewe unajali vya kwako tu, vya wenzako hujali.
So, naomba pesa ni kwa sababu ya binti yako. Doli ni mwanao. Kwani unashindwa kunisaidia mimi ni sawa umemsaidia mwanao. Kwa nini mimi nizalilike, mtoto wako alale njaa na wewe ukiwepo? Usifanye kwa ajili yangu mimi na mume wangu, fanya kwa ajili ya mtoto wako.
Unajua siku zote hata kama una gari, baskeli itakuwa na umuhimu wake tu, kwa sababu ukishiwa na mafuta ile baskeli ndo unapiga nao misele. Kwa hiyo na ndio maana tumekutana hapa kwenye miti.
Wewe sasa hivi una mke wako, mimi na mume wangu, sasa mambo tena yani tena ya kukumbushia jamani. Eh. Sasa nisaidie kwanza hiyo hela mimi nikapike kwanza nikampikie mtoto nile kwanza, mambo mengine hayo yatakuja baadaye bwana.
Nipe kwanza, unipe mchezo, nikupe hela mboga.
Yaani 2000 tu mimi ndo mpaka nikakumbusha na wewe jamani, 2000 tu.
Wewe unayo.
Eh. Yaani wanaume wa daa sijui mkoje yani.
Eh.
Aya, vipi? Umefurahi hujafurahi?
Kwa nini si enjoy sasa wakati nipo na mtoto mzuri ambaye ameumbwa kwa ajili yangu na si kwa ajili ya mwanaume mwingine?
Ndio. Mabaya kisukuma hayo babu. Nakupenda sana. Vipi?
Tina, hapa naona kitumbua kushaingia mchanga. Naomba uende, tutatafutana wakati mwingine.
Sawa.
Ni wewe tena umekosa hela ya gesti. Kama umekosa hela ya gesti, si ungeniambia hata mimi nikupatie. Uende ukafanye mambo yako huko, urudi nyumbani uje utumie. Abi, mimi ni binadamu na nina moyo pia, sina moyo wa chuma. Naumia, nazidi tena kuchoka tena na tena, kila siku kulia. Haya mambo yataendelea mpaka lini?
Umemaliza? Wewe hapa ndo mwenye makosa, kwa sababu uliniambia unarudi kesho na sio leo. Ungeniambia unarudi leo, yule mwanamke ningempeleka huko ambapo unapopataka wewe. Na kitu kingine, umeniambia unaenda kwa rafiki yako siku 2, halafu mimi mwanaume wako umeniacha nyumbani peke yangu. Unategemea mimi naishije? Mimi ni mtoto wa kiume, muda ninaotaka natakiwa nipate. Umeona ni bora rafiki kuliko Mungu wangu.
Haijalishi, lakini sio kwa unyama huu unaofanya. Hapa ni kwangu, muda wowote, saa yoyote natakiwa nirudi, sio hiki unachokifanya wewe.
Na usipokuwa makini utaendelea kuumia zaidi.
Naona unipigia makelele tu. Nimefanya kazi kubwa sana humu ndani. Acha mimi nikapumzike.
Yaani mimi nakupigia wewe makelele?
Pete bado ipo kidoleni, lakini moyo umevuliwa heshima. Nyumba bado imesimama, lakini mapenzi yake yalishaporomoka. Ukinitazama bado unaniita mpenzi, lakini macho yako yanaishi kwa mwingine. Nilijitoa nikiamini kuwa
Kivuli. Tuliamini mapenzi ni tiba, kumbe naweza kuwa jeraha lisilopona. Hey.
Humu ndani anayelipa kodi ni mimi au ni wewe?
Ni wewe. Kwa hiyo kama unalipa kodi humu ndani, ndio uingie ndani na mwanamke mbele ya macho yangu?
Sasa hapo kuna shida gani? Huyu mwanamke na wewe mwanamke.
Huoni shida? Huoni kama mimi ni mwanamke wako niko hapa? Alafu unatoka na mwanamke huko unakuja ati unaingia naye ndani. Mimi nikiwepo leo sikubali. Kafanya uchafu wako huko.
Naomba unisikilize. Usinizuie kuingia humu ndani. Sawa. Acha nifuate maelekezo yako na niheshimu maamuzi yako. Nakumbuka uliniambia kuwa nikitaka hela ya guest ni heri nikuombe. Basi kwa sababu umenikataza nisiingie humu ndani kwangu, basi hacha nikafanye mambo yangu huku nje. Nilikuwa naomba hela ya guest.
Baby, unajua tumeganda hapa muda mrefu, afu mimi nina hamu sana tu. Kama anatupisha tuingie bana, maana kama vipi tuondoke kwanza. Hapa naona kashaanza kutia gundu. Inawezekana kule guest tutaenjoy zaidi, afu unajua baby. Ina tu tutoke, kama hataki kufungua mlango mwache.
Sina hela ya kukupa wewe na kwenda na mwanamke wako guest. We binti, wewe ni mwanamke kama mimi. Hebu imagine huyu ndo angekuwa mume wako wa ndoa, anatoka huko na wanawake anakuja kuingia ndani na wewe ukiwepo, unajisikiaje? Vaa kiatu changu nilichovaa mimi ndo wewe. Unajisikiaje ndani ya nafsi yako? Mwanamke mwenzio analia, wewe unachekelea.
Labda ningelia. Binti, mbona ni mpenzi wangu kaitaka nampa anavyotaka. Afu labda tu nikuambie, huyu mwenyewe anaelewa jinsi ninavyompa, ninampa mpaka nampa. Sawa, siwezi kumnyima. Alafu kitu kingine ambacho hujui, usije ukawaza labda kujilemba sana, kupendeza sana, kufanyaje sana ndio unaenda kumdatisha huyu bwana. Kuna kavitu fulani labda anavikosa. Msichana afu anakuja hapa anakutana navyo naturally, yaani naturally. Kwa usije ukadhani labda ndo kashakuchoka mpenzi wangu. Bei, hebu tuondoke bana. Ah.
Kwa hiyo Abi! Abi! Abi!
Walituombea, wakatupiga makofi, wakasema mtapendana mpaka mwisho, lakini hakuna aliona kwamba machozi nayo yanaweza kuishi ndani ya ndoa. Ukirudi usiku, harufu ya manukato si yangu, mashati yako yanabeba hadithi ambazo macho yako.
Jamani, hivi wewe mdogo wangu unapenda maisha ya shida eh? Unapenda maisha kukaa na mawazo, kuteseka, yani una amani, unazidi kunyooka tu. Kwani wewe yule mwanaume amekupa nini Rasu?
Kitu ambacho alichokupa wewe alichokubana sehemu yenyewe husika, mpaka unashindwa hata kukukuruka, hata kuchanganua akili yako, kufikiria ufanyeje, huwezi. Kwani yeye nani yani kwenye dunia hii hasa ndo umuogope yeye, mwisho wa siku ukose amani nani? Kwani wewe unapenda maisha magumu eh? Unapenda shida?
Sio kama mimi napenda shida dada.
Wewe unazidi kukonda mwanzoni, unazidi kunenepa kaa dudu. Una matatizo gani? Wewe yule mwanaume unamng'ang'ania baba yako mzazi, umezaliwa naye tumbo moja, nani yako haswa kiasi kwamba ushindwe kutafuta mabwana wengine? Miji wanaume ipo kibao, hadi michizi ipo, unamng'ang'ania mwanaume mmoja kama kakako ulozaliwa naye tumbo moja kitu gani? Acha ujinga wewe.
Lakini dada, yule ni mume wangu, atabaki kuwa mume wangu daima, nampenda.
Hapo kwenye kumpenda nyamaza. Hakuna cha mume wangu nampenda. Unampenda nini? Kama wewe unampenda yeye anakupenda. Hivi unajua hayo matukio anakufanyia na maana uoni? Eh? Macho yako yako nyuma, sio mbele.
Dada.
Sio dada, nakupa hiyo, ubaki nayo hiyo. Kama huwezi kuishikilia itie hata kwenye mfuko, na kama kwenye mfuko unaona itadondoka, ifungie kwenye utajiju, utajijua mwenyewe. Mimi siwezi kuongea na mtu mmoja kitu iko iko kila siku. Hebu jiongeze we mtoto wa kike, tena mpambanaji haswa. Unaweza ukafanya maisha yako ukaenda huko ukajikuta unaendesha maisha mengine ukapata mwanaume wa maana. Hivi huoni kama unajiumiza? Mwisho wa siku uje kupata maradhi ya moyo, sijui moyo umejaa, moyo si mkubwa, sijui mapafu yamefanyaje, yamesogea upande wa pili, unaona la.
Kwa hiyo dada, ulikuwa unataka mimi nifanyeje?
Nisikilize sasa nikwambie kitu. Nataka nikupange hapa. Yes, chizi. Anajifanya amevurugwa. Sasa sisi ndo machizi zaidi. Tumeshavurugwa, yani ndani ntiti nje ntiti, mwendo aling'ang'a. Yani njoka nguruka da. Yani hapa nataka nikupe kitu. Umeniona mimi dada yako hapa. Mimi mwanzo zamani nilikuwa mjanja. Umenielewa? Nilikuwa na mbinu na akili timamu, kwa sababu siwezi kupigana unavyoniona mimi hapa. Siwezi kurusha mawe. Kwa hiyo mwanaume nikimwona kama anatumia nguvu, mimi naenda upande wa pili kwa babu.
Wewe.
Wewe. Pole dodo. Mi nataka wa ujinga wako, nataka nikupe dawa ukamwekee mumeo. Eh, wewe unamwogopa nani kwa? Nataka nimpe dawa. Mdogo wangu nampa dawa.
Taratibu basi, watu watasikia.
Tulia, hapa mjini haogopwi mtu. Tunamwogopa Mungu tu peke yake. Mimi wa bwana wako si chizi. Si ubongo wake unacheza? Tunataka tumchezeshe zaidi ubongo uoze sasa. Umenielewa? Nakupa dawa, ukisha hiyo dawa nayokupa, nenda kamwekee kwenye chakula. Nyunyu nyunyu nyunyu. Unamnyunyizia nyunyu nyunyu. Hata usiropoke, haina hata haja ya kuongea peke yako, sijui bebe bebe, sijui njoka nguruka da, sijui mwadili, si angali mwamwa, auongei mengi. Unanyunyiza tu. Akilamba tu. Amelegea, kila kitu hakiko sawa. Yaani akikuona kama kaona mzungu.
Ukweli dada?
Eh.
Naomba basi.
Najichekesha nikuone mcheshi. Habari ndo kanga. Upo bibi? Eh, yani akikuona tu popote, yani anakuwa anawashwa washwa tu. Yaani hata akisikia ile sauti yako au kale ka perfume kama mafuta kamemjia, baba ule anasisimka kama simba anataka kung'ata mtu, anataka kunyonya damu. Tulia nikupe dawa mtoto. Mapenzi yanoge. Yule si kama mbwa tu. Akiwa chatu si anasogea tu. Tulia.
Sawa dada, nitafurahi.
Haya, tulia sasa.
Kumbe naweza kuwa jeraha lisilopona. Hey. Dirty love, uliniacha na moyo usioamini tena. Ulinifundisha machozi hayatoi sauti. Tulitafuta upendo, tukakutana na tamaa. Tulitafuta ukweli, tukakutana na usaliti. Dirty love, ulibadili ndoto kuwa majivu.
We mwanamke, kazi yako ni kuchati tu. Mimi naelekea msalani, nikirudi nikute chakula umeniandalia hapa.
Sawa.
Sio sawa tu, unatakiwa ufanye. Nyanyuka.
Anita, ile dawa pili alokupatia umemwekea mume wako kweli?
Ndio nimemwekea, kwani kuna nini?
Tanita.
Mdogo wangu nisikilize. Hivi una gauni leusi au vitambaa hivi vile vyeusi vya kuvaa kwenye msiba au kwenye hitima?
Unamaanisha nini kwa dada?
Hujanijibu swali, naona niuliza swali. Waswahili bwana, angekuwa mzungu tayari kasha nyoosha hata hajapindisha. Nishaharibu huko. Yaani mimi mwenzako ndani ntiti nje ntiti. Upo. Siwezi kuona mdogo wangu anapitia changamoto, anapitia mateso kama yuko motoni kabla hata hajafa. Nimeshaharibu kila kitu.
Sawa dada, ile ni ndoa, kila mtu bwana anapitia changamoto.
We koma we. Tena koma. Wewe hujui maisha. Mimi nimempa ujanja Tanita. Upo? Nimempa ujanja Tanita, kuna kitu nimekifanya kikubwa. Nataka nimkomeshe yule mwanaume. Tuone kama uko ahera ataenda kuwasaliti wanawake au ataenda kuwachiti wanawake huko kaburini.
Umefanya nini tena kwani?
Nimempa sumu Tanita. Aende akamwekee. Nimemwambia dawa ya mapenzi sio hata dawa ya mapenzi, ile dawa ya mauaji. Hakuna cha mapenzi wala nini. Mimi siwezi kumpa mtu dawa ya mapenzi kwa mtu mshenzi.
Dada, kwani sasa umefanya hivyo?
Dada nini?
Nimempa sumu.
Nimempa sumu Tanita kamwekee mume wake na nimemwambia dawa ya mapenzi. Hivyo muda wowote, saa yoyote, soon as possible utasikia msiba.
Hapana dada, unajua yule ni mume wake, anampenda sana.
We koma we. Mume wake anampenda sana nini? Wewe hujui dunia ilivyo. Wewe unajua maisha. Wewe hujafika hata miaka 25 unaongea habari za mume wake anampenda sana. Unajua anayopitia yule msichana. Yule anavyovipitia si sawa sawa na chizi anazurura mitaani hata hana kosa lolote. Eh? Unaongea nini wewe? Anampenda sana. Anampenda sana. Unaleta habari za kibosho hapa na mapenzi. Mpumbavu nini wewe? Yule anaumia, anateseka. Ila tu anashindwa kusema kwa sababu anampenda. Kuna kijiba fulani kimemkaa kwenye moyo wake na yule mwanaume sio bure. Atakuwa kamloga. Alafu mimi nishaliona hilo. Upo bibi, sasa nitamkomesha. Na ndo nishamkomesha. Iwe leo, kesho, kesho kutwa ataiweka tu ile dawa. Muda wote utasikia calling. Marehemu shemeji Shemela kafa. Sterling ni mimi hapa. Sensi ya Loki ndio nimefanya maajabu. Upo?
Hata kama mume wake anamfanyia hivyo, usingetakiwa kuchukua maamuzi magumu kama hayo.
Mimi siwezi kuona uchafu, upumbavu unafanyika mbele ya macho yangu. Mimi mwenyewe nimepitia hayo hayo. Mimi mwenzio nimepitia mapenzi magumu kuliko chochote. Wanaume nawachukia, nimebakisha nafasi tatu tu. Baba, babu, kaka, wengine wote nimewapiga X. Upo? Unaongea nini wewe? Eh? Wewe si mtoto tu bado. Ubwabwa wa shingo haja kutoka. Bado ukipiga chafya maziwa. Utaniambia nini mimi mtu mzima nimevuka maji? Eh? Maji yashavuka nywele. Nisikilize. Chochote utakachokisikia kuanzia sasa hivi, hata usishangae, nishakusanua. Wauni wanasema, unanielewa? Taarifa ndio hiyo. Mimi mwenzio, kwa nini nachukia mapenzi? Mimi nishashushwa kutoka kitandani na mume wangu, kaja na mwanamke kasimama naye mlangoni, ananishusha kuniweka chini, anapanda kitandani anafanya mambo yake. Upo bibi? Sio hilo tu, nimepitia matukio kibao, nilikuwa naonekana kama mbwa ambaye sina mama. Sasa nisikilize, baki nayo. Upo bibi, ndo nishafanya. Ehe, tena nilisahau. Wewe una mdomo sana. Kimbele mbele, kimbele mbele, acha kitakuponza. Na ole wako umwambie mtu yoyote. Nikigundua umemwambia mtu yoyote, utajuta.
Sasa itakuwaje na nimeshamwekea mume wangu?
Ila niambie nisikwambie, maana huwa anamchukia sana mume wako kwa kitendo anachokufanyia.
Asante kwa taarifa. Wacha nimwahi mume wangu kabla hajala kile chakula. Mume wangu. Mume wangu. Umekula hiki chakula?
Sasa ulikiweka hapa ulitegemea nini? Mimi nimekula.
Nilidhani upendo ni salama, kumbe wengine ujana tabasamu, Lakini mioyoni wamebeba maji.